Tembea na mtazamo wa ushindi. Tembea na mtazamo wa nini? Wa ushindi. Kama unataka ufikie ndoto zako, tembea na mtazamo wa ushindi. Tembea na mtazamo wa ushindi. Tembea na mtazamo wa ushindi. Unakumbuka wakati mchungaji amesimama hapa mbele, neno alilolisema lile la mwisho, alizungumza kuhusiana na mtazamo, si ndio? Vile aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Yaani vile unavyojiona ndivyo mwisho wa siku utakavyo kuwa. Haitokei tu pale pale kwamba vile unavyojiona ndio inatokea pale pale pap unakuwa vile. No. Lakini kadiri muda unavyokwenda yale mawazo yanakulemaza, yanakuja kuzaa kile ambacho unajua. Unakumbuka kwa mfano Israeli wameenda kupeleleza nchi ya ahadi katika Hesabu 13 wameenda kupeleleza nchi ya ahadi. Mlango wa 13 unaweza kujisomea wote kwa wakati wako. Wameenda kupeleleza ile nchi ya ahadi, halafu wakarudi na taarifa. Kalebu pamoja na Yoshua wakarudi na taarifa njema. Na twende na wakawa na maneno, na twende tukatamalaki, maana tuweza kushinda bila shaka. Halafu wale wakasema watu tuliowaona kule ni warefu. Ni warefu wana wa Nefili. Maana siku hizo ulikuwa ukitaja Mnefili, kama mtu hana Mungu ndani anaanza kutetemeka. Ukitaja tu Mnefili, ukisema Mnefili huyo anakuja. Hata kama alikuwa anakula anaacha chakula kwa sababu ilikuwa ni kitu imepanda juu hivi, mirefu. Likikunja ngumi likikushukia hiyo ngumi yenyewe ni kama kichwa tu. Cheza nini? Wakaanza kusisitiza tu wana wa Nefili sijui na nini. Neno ambalo mimi naliogopa kule mwishoni anasema tulipowaona tulijiona kama panzi na wao ndivyo walivyo tuona. Sasa sijui waliwaambia kwamba nyinyi tunaona kama panzi ama ndo waliyakuza tu mambo yakawa hivyo, lakini kilichowaponza wale mpaka kafika mahali wakafeli ni mtazamo. Mtazamo, your attitude, mtazamo. Kufikia ndoto zetu kunataka mtazamo. Maisha unapoyatazama unayatazama. Na kwenye swala la mtazamo labda ungeandika hivi, kwenye swala la mtazamo unatakiwa kuwa na mtazamo sahihi au mtazamo wa ushindi. Unahitaji kuwa na mtazamo wa ushindi au mtazamo sahihi juu ya Mungu wako moja. Unahitaji kuwa na mtazamo wa ushindi au mtazamo sahihi juu ya Mungu wako. Kwa ukitumia neno lolote kati ya haya, mtazamo sahihi au mtazamo wa ushindi. Mtazamo sahihi kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa neno la Mungu. Hey, unatakiwa kuwa na mtazamo, nimesema juu ya nini? Juu ya Mungu wako. A, B, mtazamo sahihi juu ya maisha. Juu ya maisha. Juu ya maisha. Mtazamo sahihi juu ya maisha. Maisha usiyatazame kama mkosi, usiyatazame kama bahati mbaya. Mtazamo sahihi juu ya maisha. C, si. Mtazamo sahihi juu yako mwenyewe. Mtazamo sahihi juu yako mwenyewe. Wewe unajichukuaje? Unajitazamaje? Unajionaje? Unajiona kama nani? Mtazamo sahihi juu yako mwenyewe. Tayari mtazamo sahihi juu yako mwenyewe? Halafu mtazamo sahihi juu ya mazingira yako. Mtazamo sahihi juu ya mazingira yako. Mtazamo sahihi juu ya mazingira yako. Kwa sababu ukiwa na mtazamo mbaya juu ya mazingira yako, hautanyanyuka ufanye chochote. Ukiwa na mtazamo mbaya juu yako mwenyewe, hautafanya chochote kilicho kizuri kuhusiana na wewe. Tayari una mtazamo mbaya. Ukiwa na mtazamo mbaya kuhusiana na Mungu wako, hautaomba chochote ukatarajia kwamba atatenda. Inakuwa ni kama wale ndugu zetu walifunga na kuomba, wakaomba, wakafunga milango, wakatia na makomeo, wakafunga, wakaomba Petro atoke gerezani. Alipotoka, alipogonga mlango, nini kilitokea? Yule binti alipotoka aenda akachungulia akakuta ni Petro, akarudishia mlango. Alipoambia kwamba ni Petro yuko mlangoni, walimwambiaje? Walitumia neno ambalo wapendwa huwa hatutumii mara nyingi. Ndiyo, kwenye Matendo ya Mitume 10:12 ukisoma na kuendelea pale, si walimwambia una wazimu? Sisi tunatumia haya maneno mara kwa mara. Walimwambia una wazimu. Una wazimu ni kama vile yani mtu yani kama chizi fulani, una wazimu wewe. Lakini walikuwa ndo wanamuombea toka wapi? Sasa nawaletea majibu kwamba Petro yuko mlangoni, jamani Mungu kashajibu. Wakamwambia una wazimu. Akaendelea kusema jamani ni Petro kabisa, nimeona ni yeye. Wakamwambia atakuwa ni malaika wake na wewe. Unavyotusumbua. Kwa hiyo wana uhakika wa kutokea kwa malaika kuliko kutokea kwa yule ambaye wanamuombea. Unajua kuna watu Vinavyohusiana na maisha yako. Leo amini kwamba maisha yako yanaweza kukaa sawa. Amini kwamba maisha yako yanaweza kukaa sawa kwa jina la Yesu. Amini. Kuna watu wengine hata wana imani kali sana kuhusiana na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, wewe Baba uliyeketi mahali pa juu, maserafi na makerubi hapo wanapasema. Lakini ukija kwenye maisha yako, uchumi wako utakaa sawa. Unaweza kushinda dhambi, unaweza kushinda magonjwa. Haamini hata kidogo. Sasa wewe kama unaweza ukayaona hayo yanawezekana hayo kwa Mungu huko ambapo hujawahi kufika sasa hivi wewe unaona yanawezekana kule, kwa nini usianzie hapa mtaji mzuri hapa? Kwa hiyo unamwambia ni malaika wako. Mungu akujalie neema kuamini kwamba maisha yako yanaweza kukaa sawa.
Nitoe unabii leo kama ishivyo Bwana, maisha yako yanakwenda kuwekwa sawa kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kuyanyoosha maisha yako kwa jina la Yesu. Utalikumbuka hili neno kwamba kuna wakati nilijifunza hatima yangu, kuwa na hatima yangu, kuifikia hatima yangu, na Bwana ameniweka panapo nafasi, na Bwana ametuweka panapo nafasi, na Bwana katuinua tena, na Bwana katuneemesha tena, na Bwana katupandisha tena, na Bwana kanipa kibali na mimi, na Bwana kabariki biashara yangu, na Bwana kanipaka mafuta tena, na Bwana kanineemesha tena. Sio yule tena, sio yule tena, sitajihurumia tena, nina ujasiri kwa sababu ananikumbuka.
Inawezekana. Maisha yako yanaweza kubadilika, inawezekana. It is possible. Inawezekana. Nakumbuka namaliza na hii. Mwaka mmoja niliwahi kumuongoza binti moja sala ya toba. Nilitaja dhambi fulani akasema, mchungaji, kwani hiyo dhambi kuna wanaoshinda leo? Halafu akanipa mfano, mimi nimetoka Moshi. Kule nimeona hata watumishi wa Mungu hiyo dhambi wanaitenda. Nikaenda Tanga. Akanyosha mikono akasema nasikitika. Nilitenda dhambi huko Tanga. Lakini sikutenda na watu wa kawaida. Nikaenda Morogoro. Hayo hayo. Mbona wewe unasema hiyo ni dhambi? Nikamwambia ni dhambi. Nikamsomea Biblia. Wazinzi, washerati, waongo, wachawi hawataingia mbinguni. Akasema imeandikwa kweli? Nikamwambia soma. Nikakuta machozi yanamtoka. Maana mwanzoni tulikuwa kama tunabishana. Nikakuta machozi yanamtoka. Sasa mchungaji, mbona sijawahi kusikia hayo mahubiri? Nikamwambia ulikuwa unasikia nini? Twende na vitambaa vya upako, twende sijui nani. Nikamwambia ulipotea. Ukuwa bado umeingia kanisani, ulikuwa umepotea. Sasa wakati huo kilichomleta ni kifua kilikuwa kinambana, na usiku kuna mtu anamtokea, anamwambia lazima urudi nyumbani kwa sababu mimi nataka kukuoa. Nikamwambia hilo agano leo tunavunja. Mkataba unaishia hapa hapa. Na sitaki biashara za masaa mawili, masaa matatu. Hii biashara hii inatakiwa ifanyike ndani ya dakika 15 kuishi. Sawa? Akasema sawa. Unamwamini Yesu kwamba ni Bwana? Ndio. Piga magoti. Fuatisha maneno haya. Akatoka. Ile ilipofika kwenye ile dhambi ambayo ilikuwa ndio imemkamata na hao watumishi wake huko. Nikamwambia arudie, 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 arudie. Kuanzia leo nitakuwa naiona matapishi, nitakuwa naiona matapishi, na matapishi ni matapishi tu, na matapishi ni matapishi tu, hata kama angetapikwa, hata kama angetapikwa na mtu wa ikulu, na mtu wa ikulu ni matapishi tu, ni matapishi, hata kama angetapikwa, hata kama angetapikwa na mtu wa Marekani, na mtu wa Marekani ni matapishi tu, ni matapishi. Karudia, karudia, nikasikia huko. Shakuri. Nanipata. Na yenyewe ile kibananishwa na nguvu za Mungu. Kwani kutoka miguu? Ukweli? Tokea pale kao. Akao. So amesema baada ya miezi 6, mchungaji, nimemaliza miezi 6 mimi sijaanguka. Nikamwambia simama. Shetani atakuwa amechukia, atakuwa amenuna, wewe umuone tu, amenuna balaa. Na nitakuwa ninaongea peke yake. Nikamwambia simama. Na nipata watu wa Mungu. Na kile kilichokuwa kinamtesa kikaishia pale pale. Jamani, bado inawezekana.
Bado inawezekana kuzifikia hatima zetu. Kama kuna mtu na ndoto ya kuwa mfanyabiashara, ikawe kwa jina la Yesu. Kama una ndoto ya kufuga, ikawe kwa jina la Yesu. Kama una ndoto ya shule yako binafsi, ikawe kwa jina la Yesu. Kama una ndoto ya kujaa roho, jaa roho. Kama una ndoto ya kushinda baya lote, shinda.
Na niliwaahidi kwamba tutaomba leo pamoja, nitawaombea. Hiki poro tukipeleke kesho. Bado Mungu ni mwema tu, wewe usijali. Sawa, kasoro tu huyu ambaye nilimtamka jana, naomba niombe naye hapa. Huyu ambaye Na mtu, kwa sababu hiki kitu bado nakisikia moyoni. Kuna mtu anapambana na mtu. Kuna mtu anapambana na mtu, yaani anagombana na mtu. Huyu mtu anamfanyia ugomvi karibu mara kwa mara kwenye ndoto. Na wakati mwingine kwenye hisia hivi anamsikia mtu kama anamgombeza.
Simama kwa miguu yako.
Kea kabeza waivishi mazaa. Tareleziseseka. Tujaribishe bila sauti ya vyombo. Nguvu.